Maana kwa sababu Samia amekataa katiba mpya. Amekataa. Alipoingia madarakani alisema yeye katiba hataki. Tukavutana vutana pale, kamtengenezea mwenyekiti wetu kesi ya uhaini, ikamshinda mahali akamwachia, akasema sasa nataka tuje tupendane. Maridhiano. Si mnakumbuka? Tukafikiria pengine huyu mama ameona mwanga. Si unajua watu wanaomba, wanafanya maombi, mtu anaona mwanga. Tukafikiri labda ameona mwanga. Tukaenda kwenye maridhiano. Mimi sikuyaamini sana. Mimi siwaamini. Lakini nikasema bwana, nisipoenda anasema wewe Lissu wewe mkorofi, wewe huna jema. Wewe kila kitu unakataa. Sasa haya twendeni. Mwaka mzima tumependana mwaka. Imefika mahali tukawaambia hivi, jamani, haya mapendano ni mazuri sana. Tunataka mtuandikie barua, mtuandikie kwa maandishi, katiba mpya mnasemaje? Tume huru ya uchaguzi mnasemaje? Hatutaki haya maneno matamu matamu haya, mapendano mara nini, mpatanishi, tumepangwa mapicha huko mijini huko. Na sisi hatutaki nini? Ondoa hizo picha zetu. Tuambieni mnasemaje? Katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Wakatuandikia wakasema hatutaki. Wametukatalia. Kwa ndio maana tunaandamana.
Katiba itakayoleta uwajibikaji, ambapo IGP akikusingizia unakamata unaweka ndani. Rais akiiba kamata weka ndani. Waziri akiiba kamata weka ndani. Katiba ambayo kila mmoja atakuwa salama. Kwa sasa Watanzania wanapotea kila mahali.
Wanachama wenyewe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasemaje kuhusiana na maandamano haya?
Naitwa Daniel Ismail Mandi, ni mkazi wa Irisia, wilaya Ikungi, jimbo la Singida Magharibi. Maandamano yalikuwa vizuri, kwa kuwa maandamano ni haki yetu. Maandamano yameenda vizuri. Tumesikia vile vile hoja za makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa zinayohusu maisha yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hayo, na kwa watu wahusika watakuwa wamesikia hoja za Chadema ya kwamba tunahitaji katiba mpya kwa sababu ndiye mstakabali wa Watanzania.
Mara baada ya maandamano haya, matumaini yangu ni kwamba kama kweli wamesikia watu wa CCM wanaweza wakatendea haki haya yaliyokuwa yanatendewa, sababu makamu wetu mwenyekiti ametuzungumzia kwamba kuna dhuluma nyingi zimefanywa, lakini na kama zimefanywa hivyo basi kama wamesikia watazitendea haki.
Tulikuwa hapa kwenye maandamano kwa kudai uhuru wetu, kwa kudai haki zetu, ili tukae kwa amani, ili tuendeleze nchi yetu vizuri, tukae kwa amani, ili tusinyang'anywe nchi yetu, tusiwe tunadhulumiwa, tupate haki yetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.